19 harusi tunayo na tutatamba nayo. Mwamba kaoa jana na leo yuko uwanjani anatoa maelekezo na mpira unachezeka. Performance kubwa, Singida amekufa.
Waliotegemea Stephane Aziz Ki pengine kutokana na harusi angeonyesha performance mbaya, amekuwa man of the match. Unawaambia nini waliosema hivyo?
The match bwana, usimuongelee bwana, usimuongezee. Man of the match leo alikuwa Clement Mzize. Lakini Azizi alikuwa na performance nzuri, ni surprise unajua kwa mashabiki. Na mimi nilichoshangaa kwa wachambuzi, badala kuchambua football wameenda kuchambua mpaka ndoa za watu. Shehe, sio kitu kidogo, yani mtu kaacha kuchambua mpira ameenda kuichambua ndoa. Dakika 90 hazioni, yeye ameiona ndoa. Lakini sisi tulikuwa tunaamini kwamba ndoa ni jambo la muda mfupi ambalo haliwezi kumtoa mchezaji kama yule professional nje ya mchezo. Amerudi katika kiwanja jana tu amemaliza shughuli na shughuli bado hajamaliza, tarehe 19 na shughuli nyingine ambayo atakiwa amalizie ukumbini, lakini still bado anacheza vizuri uwanjani, tunashukuru. Lakini mimi nipende kumpongeza mwalimu wetu. Mwalimu kuna kitu ambacho anakitengeneza kwenye mioyo ya wanayanga, naamini ni kitu kizuri. Rotation zake anazozifanya, substitution anazozifanya ni kitu kizuri kwenye mechi, kuona namna gani ambavyo unaweza kuwatumia wachezaji wote na wakacheza katika viwango vizuri. Unaona leo hapa katika mfumo ambao ameanza nao mwalimu, wakati ameanza na Maxi Mpia Nzengeli, ameanza na Mudathir Yahya, basi ilikuwa ni ile Singida tunacheza nayo ni ile Singida ya Zanzibar, kwamba watakuja watataka tugongane, tufikane miguuni, yani tucheze kwa nguvu. Kwa hiyo ikabidi Maxi na Mudathir Yahya basi waende wakaifanya hiyo kazi. Lakini baada ya kuimaliza ile kazi magoli yakapatikana ya haraka, magoli mawili. Mwalimu akaona hamna haja, tuna mechi nyingine na Mashujaa kesho kutwa tu, sio mbali. Pumzisha, tia kina Pacome Zouzoua, tia kina Duke Abuya ambao nao kina Duke hawakupata nafasi ya kucheza kwenye mechi karibuni mbili, waende wakapush, tucheze katika kiwango kikubwa. Alhamdulillah tumeshinda ushindi mzuri, tuko pale kileleni kwa alama zaidi ya alama sasa hivi 6. Unazungumza alama 6, 6 5 5. Wacheze mechi zao. Wacheze mechi zao. Vile yale maneno ambayo walikuwa wanayazungumza kwamba walikuwa wanacheza mechi zetu, sasa ni wakati wa wao kucheza mechi zao wenyewe.
Hii kauli leo iliyokuja hujaisikia?
Ipi
Shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Kwa hiyo mtu na mdogo wake wamekutana.
hii? Inaweza ikawa ni malango ya pili nikirudia. Huyu sio ndugu yetu. Singida hatuna ujamaa nao. Yaani kama una ujamaa na mtu ambaye ana uwezo wa kuja kukufika akakuumizia na wachezaji, hawezi kuwa jamaa yako.
Wale wanaohusianisha baadhi ya matukio, bwana Mwalimu Miloud katoka kule kaja hapa, Jonathan Sowah kusema Young Africans ni nyumbani, wanachukulia hii kama miongoni mwa chachu ya kusema Young Africans na Singida. Watu leo wanasema amecheza mtu na mdogo wake, yani anakupa maelekezo, bwana fanya vile fanya vile ni kufunge.
Kesho kuna mechi ya Juma Mgunda na Simba. Kesho. Unajua?
Na Namungo ni kesho kutwa Jumatano.
Sio Namungo, Juma Mgunda anacheza dhidi ya Simba. Hiyo inaweza kukuingia akilini? Kwa tuseme ligi yetu ndio imekuwa hivyo yani, kwamba Mgunda akicheza dhidi ya Simba tuone kwamba hakuna kinachoweza kutokea.
Kama mtu na kaka yake.
Hii football babu. Singida wamekuja kutafuta alama. Wamezidiwa quality na Yanga, na unaona namna ambavyo magoli yameingia. Goli la Clement Mzize ilikuwa ni goli gumu kweli kweli, sio goli la kawaida. Mtu katia miguu pale ingewezekana hata kupatikana injury, lakini kapiga hivyo hivyo kwa kulazimisha kwamba anatafuta matokeo. Prince Mpumelelo Dube, namba ambazo anaziweka kwenye ligi yetu, hakuna hata mchambuzi mmoja anaweza akaandika makala ya kumuongelea Prince Mpumelelo Dube. Ushaona hata kuna mchambuzi amekaa anazungumza striker na goli 8, leo kafunga goli la 9, goli 9 assist 7. Nitafutieni huyo mshambuliaji sasa hivi hapa na waonyesheni Masai mwenye kitambi.
Lakini
Masai ana kitambi kikubwa. Nitafutieni striker mwenye namba nzuri za namna hiyo. Lakini mmeshasikia wachambuzi wanazungumza hilo, lakini wanakaa wanakwambia uchambuzi wao wanakuchambulia Singida na Yanga, wanakwambia familia. Si familia yetu pani Afrika shekhe.
na ipo kwenye
Familia na ipo kwenye ligi. Familia yetu nyingine sisi ni Toto Afrika, haiko kwenye ligi. Hiyo ndo familia yetu. Lakini hapa kwenye ligi sisi tuna mke wetu tu. Mke wetu ni Kolo. Yaani huyo ni mai wetu ambaye sisi tukikaa naye tunajisikia raha kuweka. Lakini mtu akikwambia sisi Singida ni familia yetu, hebu muangalie kwa jicho la husda, anauonaje uwezo wa Yanga, namna gani ambavyo anaweza kutengeneza nafasi na kufunga magoli. Azizi huyu ambaye ametoka kuoa juzi jana, maana akisema juzi mbali, jana.
Maanake wachezaji wetu wanatoa mahali leo, kesho wanaoa. Jiulize wewe uko mtaani kwako, watu wakitoa mahali wanaoa lini? Katoa mahali leo, kaoa kesho, kesho kutwa mechi. Katwanga. Stefano Aziz Ki Magician. Leo tunakula kuku tu Azizi hapa.
Tena kuku wa kienyeji.
Kula kuku tena wa kienyeji shekhe, si hawa hapa ja. Dude ili hapa simwangalie, waambie kuku wa harusi yani tunakula uwanjani ofa VIP huko. Leo raha tu.
Umemwona Clement Mzize huyu bwana amefikisha goli 10 hivi sasa. Naye haimbwi kama anavyotakiwa kuimbwa, lakini baadaye tunakuja kulalamika tuna ukata wa washambuliaji.
Na nikikuuliza anayetakiwa kumuimba Mzize nani?
Watu wa soka na wachambuzi.
Wanatakiwa wamzungumze Mzize. Goli 10 shekhe. Hizo hapo tayari zimeingia kambani. Anaelekea kuwa top scorer wa ligi kuu Tanzania bara. Last season kawa top scorer wa mashindano ya Federation. Si ndio? Msimu huu anaenda kuwa top scorer wa ligi kuu Tanzania bara. Wanaotakiwa kuzungumza ni wachambuzi, wamchambue Mzize, sio wachambue ndoa ya Azizi shekhe. Watanzania wanataka kusikia redioni, wanasikiliza michezo. Wewe unaanza kusema oh, Hamisa anapenda hela. Hasa akipenda hela unataka apende nini mtoto wa kike?
Hayo yanakuhusu nini?
Yao wewe hayo yanakuhusu nini? Yaani umekaa kabisa wewe ni CEO kwenye timu fulani, umekaa kwenye redio, watu wanategemea wewe uchambue kiwango cha Mzize, quality alionayo, performance aliyoonyesha kwenye ligi msimu kwa mara ya kwanza anafikisha goli 10. Chambueni, hivyo ndio vitu vya kuzungumza.
Godi
Kiwango cha Azizi na utulivu wa Yanga angalieni.
kulikuwa kuwa na maneno kipindi kile Clement Mzize hajawa kwenye top performance. Watu walikuwa wanachambua sana kuhusu namna ambavyo Clement Mzize anacheza, wengine wakafika mbali na kusema hatakiwi kucheza Young Africans. Unakumbuka hicho kipindi?
Na nakumbuka vizuri, lakini ndio maana ya kuwa na uongozi bora. Ukiwa na uongozi bora kama ambao tunao sisi mashabiki wa Yanga, ule ni uongozi bora kweli kweli, hauteteleki. Kapigwa pressure Prince Mpumelelo Dube. Saizi Dube unazungumza kama kuna top scorer, top striker ambaye kachangia magoli mengi kwenye hii ligi. Wa kwanza ni Dube. Ukimwangalia alivyoshambuliwa Mzize, leo Mzize ndo top scorer wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa hivi. Wameshambuliwa wengi shekhe, lakini tunashukuru
Tunaweza sasa kusema wachambuzi wana chuki na Young Africans. Nyakati ambazo Mzize alikuwa hafai, wanasema hafai, lakini nyakati hizi anawasha aongelewe.
hilo tuna sio chuki. Sio chuki. Sio chuki shekhe, sio chuki. Miamala tu njaa, njaa. Hawana chuki, ni njaa tu. Yaani kwa sababu wanapewa fungu ikandieni Yanga, basi hakuna kingine. Wenye chuki tunawajua kama wana chuki, lakini wengine ni njaa. Yaani kwamba kuna biliani akipewa Ijumaa, akipitishiwa na 20,000 akikaa pale, lazima mkandie. Lakini kama kuna mchambuzi anajua mpira, tunataka tuone makala ya Mzize, tunataka tuone makala ya Prince Mpumelelo Dube. Mpaka sasa chambueni mastreka wenu kwenye ligi, nani na nani ambaye amefika kwenye kiwango cha Mzize na Dube.
Shukrani.
Haina noma.